Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mussa Soa, ni Dr. Netibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa huu ni mti unaitwa mpinge. Nini kazi ya mpinge? Okay. Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu ya Dr. Mussa ili uwe wa kwanza kupata taarifa nitakazokuwa nazitoa kwa haraka katika masomo ya dua na tiba pia. Huu mti wa mpinge unatibu maradhi ambayo kwa mwanadamu anayekuwa anatokwa na damu katika sehemu ya haja kubwa, na mwanadamu anayesumbuliwa na vidonda sugu vya tumbo. Je, ni nini ufanye? Cha kwanza unachotakiwa kuamini kwamba sio kila maradhi yanatokana na uchawi, sio kila maradhi yanatokana na mashetani. Maradhi mengine yanatokana na Mwenyezi Mungu, kutokana na kadari ya Allah. Kwa hiyo mti huu unatibu maradhi ya kuondosha kutokwa na damu katika sehemu ya haja kubwa. Haijalishi maradhi hayo huo umelogwa au maradhi hayo yanatumika yamesababishwa na shetani au na Mwenyezi Mungu. Cha kwanza unachotakiwa kufanya, unachukua mzizi wa mpinge. Kabla hujachimba mzizi huu wa mpinge, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah pekee ndiye mmiliki wa kila kitu unachokiona katika huu mgongo wa ardhi. Na Allah pekee alituletea miti sisi wanadamu tujitibu. Miti mingi ni dawa, na hata mahospitali mengi wanatumia miti kutengenezea dawa. Je, unatakiwa kumuomba vipi Mwenyezi Mungu? Unatakiwa useme hivi: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikaili na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, nitapochimba mzizi huu ukawe tiba kwa mgonjwa wangu, au ukawe tiba katika maradhi yanayonisumbua katika mwili wangu. Insha Allah, utapochimba mti huu au mzizi huu, unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza uji. Utausaga huo mti na kuwa unga. Dozi yake utakunywa kwa kutwa mara tatu. Kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakika utapona ndani ya siku 7. Insha Allah. Kwa mawasiliano zaidi na kwa tiba, basi wasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 22 oh, okay, alama ya jumlisha 255718589352 au alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.